Benki yetu ilizaliwa tarehe 14 Februari mwaka 1925 na wakati huo ikiwa kama ni savings bank. Ilikuwa ni benki tu ya kujichangisha, mtu na shilingi zako moja mbili unaziwekeza. Lakini leo hii tunafurahi kusema kwamba miaka 100 baadaye benki yetu imekuwa ni moja ya benki kuu katika nchi yetu ya Tanzania ambayo inahudumia wateja wote. Wateja ambao ni individuals, wateja ambao ni SMEs, wajasiriamali wadogo, wakati, lakini pia na wakubwa. Ni benki ambayo tunajivunia kwa kuweza kushirikiana na serikali yetu, ikiwa pia ni benki ya serikali katika miradi mingi mikubwa. Kwa hiyo uchumi wa Tanzania unapozidi kukua, umeendelea kukua sambamba na benki yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajivunia sana, na siku ya leo tukisherehekea pamoja na washindi wetu wa Mahaba Zanzibar, tunasema ni siku sahihi kabisa kwa sisi kufurahi, kuonyesha kwamba kweli tunapendana na Watanzania, kwa sababu benki yetu ni benki inayomwelewa Mtanzania. Lakini pia naomba kutoa nafasi hii kushukuru hata wale washindi wetu. Washindi wa kampeni ya Mahaba Visiwani wameonyesha kwamba kumbe huduma zetu ni nzuri, kwa sababu ilikuwa ni shindano ambalo wengi wame participate, lakini wameweza kuhakikisha kwamba kila siku wanafanya vile walivyokuwa wanatakiwa kufanya, na hii inatuonyesha sisi furaha kusema kwamba hawakukata tamaa katikati, wameendelea kuwa na sisi na tunategemea kwamba wataendelea kuwa na sisi. Lengo letu ni kuhakikisha TCB inaendelea katika dhamira hiyo. Tunakusudia kutengeneza mazingira ambayo kila mmoja wetu anathaminiwa, anaungwa mkono, awe mfanyakazi au mteja, na kuwezesha kufikia malengo yake, huku tukiendelea kutoa huduma bora kwa wateja wetu.
Happy Valentine's 2025 kwenu wote. Nawapenda, nawapenda sana TCB, nawapenda sana sana sana, yaani sana wote, staff wote wote. Sio mwongeaji mzuri sana na ni kitu ambacho sikukitegemea. Yaani kwa mara ya kwanza nimekuwa very surprised. Nimefurahi kuwa recognized na benki, sikutegemea kabisa. Mimi ni mteja wa Mkwepu, kwa huu ni mwaka wangu wa tatu kubenki na TCB, lakini ni benki ambayo nimeanza nayo wakati naanza biashara. Nauza viatu vya kike, duka langu linaitwa Step Point. TCB naitumia sana kwenye lipa popote. Mimi ni mfanyabiashara. Lipa haina makato yoyote yale, yani haikatwi hata mia. Kwa hiyo mostly na wateja wangu wanatumia lipa, nayo lipa popote ya TCB ya biashara ninayo. Kwa hiyo wakitaka kunilipa wanatumia lipa, na mimi nikitaka kununua bidhaa yoyote natumia lipa, kwa sababu masupplier wengi sasa hivi wanalipa. Kwa hiyo sipati makato yoyote, yani ni kitu ambacho nakitumia muda wote. Imenikuza kwenye biashara, imenikuza kwenye investment, imenipa marafiki. Hii ni yetu wote, yani hii ni yetu wote. Naomba wote muenjoy Valentine kwa niaba na wawakilisha wote. Ingekuwa amri yangu tungeenda wote, lakini tuko pamoja. Nafurahi sana, nawapenda sana. Ninapowasumbua mnanishika mkono sana, yani sana sana sana. You are the best. Yani miaka mitatu ya mafanikio. Mungu aendelee kuwaongoza, tufike miaka mingi zaidi, tuwekeze zaidi. Kwenye mapungufu tusameheane, hakuna mkamilifu. Mume wangu mpenzi, nakushukuru, asante. Asante. Asante sana. Hamna biashara bila upendo, hamna biashara bila amani nyumbani, hamna biashara bila mapenzi. Familia ndio kila kitu.
Kipindi nafanya miamala, unaweza kuita kama muamala, lakini mimi nilikuwa nafanya matumizi ya kawaida. Sikuwahi kutegemea kama itafika 1000. Na hii ofa ya Valentine sote tulikuwa tunaipokea. Nilikuwa katika hicho kinyang'anyiro, lakini pia sio kwa 1000. Nikisema nianze kusema jinsi nilivyoshinda au kiasi kipi nimefikisha miamala 1000, naweza kuanza kuclassify Kila feature ambayo ipo katika digital platform zetu, nikianza na Visa card, na uhakika katika hiyo miamala 1000 kulikuwa kuna miamala mingi tu ya Visa card,